Sasa wakati mjadala wa media uchwara ukizidi kupamba moto kufuatia kauli ya Madam Rita Paulsen, director mahiri bwana kutoka hapa nchini Tanzania, nikimaanisha Bongo 255, Hanscana ameamua kuliingilia kati hili swala na kutoa neno ambalo limegusa wengi. Badala ya kutumia hasira, yeye Hanscana ameamua kutoa somo la maisha. Aha, let's go. Hanscana bwana amewatia moyo wanahabari wa mitandaoni kwa kuwakumbusha kidogo safari yake ya udirector. Amesema hata mimi nilianza nikiitwa director uchochoroni. Hans ameweka wazi kuwa dharau kama hizo sio ngeni kwenye safari ya mafanikio. Mara nyingi watu huona udogo wako kabla ya kuona ukubwa wa ndoto zako. Ujumbe wake mkuu kwa online media ni mmoja tu, msivunjike moyo. Hans amewataka wanahabari kutumia dharau hizo kama fuel au mafuta ya kuwapeleka mbele. Anasema mafanikio makubwa ndiyo jibu pekee kwa wanaokudharau leo hii. Je, unakubaliana na Hanscana kwamba dharau ni sehemu ya daraja la mafanikio? Au unadhani kauli yake itawajenga wanahabari hawa wanaoitwa uchwara? Dondosha komenti yako kupitia comment section hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time. I'm out.